Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana kupeana update zote ambazo zinatrend huko mtandaoni. Bwana, tupo na mwanadada Shumimi. Shumimi bana ameweza kuvujisha chats ambazo alikuwa na chat yeye pamoja na mpenzi wake ambaye ni by the way ni mume wake mzazi mwenzie Lukamba. Lakini muona sio case, akabidi azivujishe kwenda kwa watu. Tunafahamu jana Lukamba pamoja na Cecy walikuwa wanafanya interview pale Wasafi kwenye kipindi cha Mashamsham. Naweza kuongea mambo mengi sana kuhusiana na ile skendo ya wao au mke wake kuwa ametoka na Jux, ile akabidi aielezeke kwa kina kwamba ilifikia mpaka point ikamfuata Jux. Jux akasema kama mimi sijafanya kafanya kitu kama hicho na ninaumia sana kusikia maneno kama, anajisikia vibaya sana, unajua zile kwamba wanavyoongea watu najisikia vibaya sana kiukweli. Yeye mwenyewe Jux, kulingana na Lukamba alijisikia vibaya, lakini mwanamke wake inavyosemekana hajatoka na Jux kulingana na maelezo ya wawili hawa. Sasa mke wake pia yeye kipindi kile imesemekana kwamba alifanya mapenzi chooni mke mdogo ambaye ni Cecy, alifurahia sana na akamwambia kwamba Jux yeye mitano tena, Jux mitano tena, hongera sana kwa kitendo ulichokifanya. Sasa amekuja kuposti malalamiko au chats ambayo alikuwa na chati na mpenzi wake ambaye ni huyu Lukamba, akiwa anaomba matumizi ya mtoto na akampostia picha akimuonyesha yule mtoto Imran anaumwa akavimba maupele usoni, na kuja kumwambia kwamba yeye mtoto anahitaji hela ya dawa, lakini majibu ya Lukamba yalikuwa sio mazuri. Lukamba alikuwa anamwambia nitolee kelele, mimi sina hela, mambo kama yale, na mdada huyu akawa amepanic, akabidi aanze kujibu naye kwa kashfa, kwa makasiriko kama yote. Aliposti ya kwanza kwamba mama yake simu anasema kwamba analalamika mtoto wake anaumwa sana Imran, miezi mitatu anaumwa, lakini mwanaume ipo busy, ipo kimya. Anasema kwamba mshahara miezi mitatu na tunaweza kuona 50,000 hapa, sio ndo mwanzo. Alimpostia by the way picha na kusema kwamba na kuhusu mtoto nadhani unamuona hali yake ilivyo, vipele vinazidi kila siku, anazidi kupungua, alafu ukiangalia kavimba, na kama ingekuwa ni joto visingetokea hivyo vikubwa vikubwa kama hivyo. Kwa maana yake Lukamba labda alimwambia kama ni joto, lakini ukiangalia pale usoni kuna upele, maupele makubwa yamevimba na puani yamevimba. Kwa mwanamke anasema kwamba na kuhusu mtoto nadhani ulimuona hali yake ilivyo, vipele vinazidi badala ya kupungua, maana kama tatizo lingekuwa ni joto hivyo vipele vya kwenye paji la uso visingekuwa hivyo, maana vimetoka leo na huku hakuna joto tunakoishi. Lukamba akamwambia kwamba nitolee kelele, sina pesa. Mke wake akasema kwamba sawa, hamna tatizo. Akaja akaposti ujumbe mwingine kusema kwamba nakupigia simu ili utume matumizi ya mtoto wako, maana SMS haujibu. Sasa hivi sitapiga simu tena, nitakufuata huko huko ofisini kwako. Kwa mambo yameshakuwa mazito kwamba Lukamba anapigiwa simu atoe pesa matumizi, lakini Lukamba anavunga, Lukamba anadeshi kama vile simu ile haioni, hajui kinachoendelea. Kwa hiyo mwanamke anamwambia kwamba nakufuata huko huko utoe pesa ya matumizi, nakufuata huko kule ofisini. Kama ni kwa Diamond anamfuata pale pale, naomba pesa ya matumizi ya mtoto, kwa sababu anampigia simu hapokei. Shumimi anaendelea kusema kwa kuposti jumbe zingine, anasema kwamba mtoto atakaa nyumbani bila kwenda shule mpaka lini? Kila siku mtoto haendi shule, anakaa nyumbani, haendi shule, anakaa nyumbani mpaka lini jamani? Tuma pesa kwa ajili ya ada ya mtoto. Asi kwamba halafu unaona kama haujali kuhusu mtoto, ni kama anakulazimisha vile, si ndio? Hizo ni message ambazo alikuwa anamtumia, alafu akaanza kumpigia simu na simu pia akawa hapokei. Kwa hiyo Shumimi akasema kwamba mimi lazima nikufate huko ofisini. Akasema kwamba ndio kwanza mtoto ana miaka 4, kwa hiyo nitalalamika na kulazimisha huduma za mtoto mpaka lini jamani? Hebu fikia pointi ukue, ikitokea nimekufa ndio basi tena na shule hatasoma mwanangu, maana hakutakuwa na mtu wa kupigia kelele kuhusu mtoto aende shule. Kwamba Shumimi anasema kwamba nitakupigia kelele mpaka lini? Kila siku kuomba kitu cha mtoto mpaka nikupigie simu nikulalamikie ndio unatoa pesa. Kwamba ikitokea leo hii nimekufa, maana yake hutotoa pesa tena. Kwa hiyo mwanamke amefanya makusudi kuvujisha hizi chats ambazo kwa na chati akaziposti mtandaoni, ili kuonyesha kwamba analalamika sana kuhusiana na kutoa matumizi kwa Lukamba kwa mke wake. Lukamba akamjibu kwamba baada ya kusema kwamba ndio kwanza mtoto na miaka 4, kwa hiyo nitalalamika na kulazimisha huduma za mtoto mpaka lini? Itafikia pointi ukue sana, ikitokea nimekufa ndio basi tena na shule hatasoma mwanangu, maana kutakuwa na mtu wa kumpigania au kupigia kelele kuhusu mtoto. Lukamba akasema kwamba leo mtoto wako, asema leo mtoto wako wewe kaka, ifike mahala uache maisha ya maigizo. Sasa kwa maana gani hapa? Huyu tena Shumimi akasema kusema kwamba hujui mtoto anakula nini? Ni kwamba huna hela au? Asema haujisikii au haujisikii tu kutoa pesa. Hata vibaya umekuwa sema kwamba hujui mtoto anakula nini, ni kwamba hauna hela kweli? Haujisikii hata vibaya kutomhudumia mtoto wako, umekuwa baba wa aina gani? Lakini akaendelea kusema kwamba kumuona sio lazima mtoto wako, lakini tulipie kodi, mpe mtoto pesa ya matumizi, mpe hela ya ada, tuweze kuepusha mambo mengine. Tupe pesa ya chakula, uendelee na mambo yako na raha zako, lakini nachotaka mimi uhudumie mwanao. Shumimi pia akaposti Insta story na kusema kwamba eti pingwa kwa kukupigia simu, eti pingwa kwa kupigia simu na kupigia simu kila siku ili uje. Jamani, hapa Shumimi kapani kaandika matusi, kiukweli haifai tena kuletwa hewani. Lakini anasema kwamba eti usikupigagi simu, kwani huwa anakupigia simu unahisi labda mimi na shida na nani yako, Una shida na shida labda na ukiona nakupigia simu labda unahisi mimi nakutaka uje unifanyie niaje niaje. Mimi nakupigia simu ili uweze kuja kumhudumia mtoto wako na sio hayo mambo unafikiria wewe. Mimi sina time hiyo. Kwa labda kama anapigaga simu anakuwa anahisi mwanamke kanimisi, labda anataka niaje niaje, ndio maana anakuwa anavunga, anakuwa ipo na kasesi. Akaendelea kusema kwamba nikianza kuomba huduma za mtoto utasema utafikiri naomba kazi kwako. Fanya majukumu yako kama baba, halafu uone kama kuna mtu atakuwa anakupigia kelele hata siku moja. Kwamba akianza kuomba matumizi ni kama vile anaomba kazi kwa Lukamba. Anamwambia kama wewe ni mwanaume inabidi uwajibike kama ipasavyo, toa pesa kwa wakati, fanya kila kitu kwa wakati, uone kama mimi hata siku moja nitakuja nikupigie simu kuomba pesa au kukupigia kelele. Lakini kama manake awajibike kama baba, au anatoa pesa kwa wakati, anafanya kila kitu kwa wakati, alafu aone kama mdada huyu atakuwa anamsumbua tena. Ni Lukamba huyo na Shumimi wanaombana pesa za matumizi za watoto, kwamba mtoto wa sasa hivi hatoi, mwanaume hatoi hata pesa ya matumizi, anakaa tu, yani yupo busy na mambo yake. Na nimemwambia kwamba hivi ninakufuata huko kwa ofisini, unapofanyia kazi ni kuombe pesa vizuri, na mwanamke akishafikia point kuja ofisini kukudhalilisha na kwa sio vizuri. Kwa hiyo Lukamba, ni bora ukatoa pesa kwa mwanamke wako, isije kafika yakawa makubwa zaidi ya hayo. Unaona maoni gani? Unaweza kwa comment yako, sitapita nayo, lakini kama ndo mara ya kwanza kutembelea channel hii ya Tugeza Online, basi fanya kusubscribe kuja kisha unapata taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo daily. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.